Jeshi la Israel limesema kuwa limeanzisha operesheni za ardhini kusini magharibi mwa Lebanon mwaka mmoja baada ya kuanza kushambuliana na Hezbollah, huku Iran ikionya Israel dhidi ya jaribio lolote la kuishambulia. Jeshi la Israel limesema lilikuwa linaendesha operesheni ndogo mahususi za ndani kusini magharibi mwa Lebanon baada ya kutangaza operesheni kama hizo katika eneo la mpaka wa kusini mashariki. Jeshi la Israel lilivishambulia viunga vya kusini mwa mji wa Beirut usiku kucha na kusema lilimuua afisa mwandamizi wa Hezbollah anayehusika na masuala ya bajeti la mipango ya usafiri na ugavi. Ikiwa itathibitika, kifo cha afisa huyo Suhail Hussein kitakuwa cha karibuni katika mkururo wa mauaji ya Israel dhidi ya viongozi wa makamanda wa Hezbollah na mshirika wake Hamas ambayo imekuwa ikipambana na Israel kwa mwaka mzima sasa. Katika pigo kubwa zaidi kwa Hezbollah katika muda wa miongo kadhaa, Israel ilimuua kiongozi wake Hassan Nasrallah katika shambulio la ndege dhidi ya viunga vya kusini mwa Beirut mwishoni mwa mwezi uliopita. Mzozo wa kikanda ulioanza mwaka mmoja uliopita kwa shambulio la Hamas kusini mwa Israel umetanuliwa kwa mkururo wa mashambulizi ya angani na ardhini ya Israel nchini Lebanon na mashambulizi ya moja kwa moja ya Iran dhidi ya vituo vya kijeshi vya Israel. Iran imeonya leo dhidi ya mashambulizi yoyote katika jamhuri hiyo ya Kiislamu wiki moja baada ya Tehran kuivurumisha Israel mvua ya makombora na kuzusha wasiwasi katika kanda nzima ya Mashariki ya Kati. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.